Haya, kwa hiyo hadha hadithu Abi Bakar, na hii ni hadithi ya Abu Bakar ibn Abi Shayba. Qala, amesema awwalu man bada bil khutbati yawm al-Eid qabla as-salat, anasema wa mwanzo, mtu wa kwanza, man bada bil khutba, alianza kwa khutba, alianza kwa khutba yawm al-Eid, siku ya Eid, qabla as-salati, kabla ya sala, Marwan, ni Marwan ibn al-Hakami. Wa mwanzo alianza kutoa khutba kabla ya sala ya Eid ni Marwan ibn al-Hakami. Sawa. Haya, Marwan ibn al-Hakam anaitwa ni Marwan ibn al-Hakam ibn Abi al-As ibn Umayya Abu Abdul Malik. Ngoja tusome kwanza, tutamtoa maelezo yake kwa ujumla. Kwa hiyo yeye ndio alikuwa ameanza jambo hili la kuanza hutuba kwanza kabla ya sala katika siku ya Idi. Faqama ilayhi rajulu, akasimama kwake yeye mtu mmoja, hakutajwa hapa lakini katika maelezo hapa tutayatoa ametajwa. Faqama ilayhi rajulun, akasimama kwake yeye mtu mmoja. Faqala, akasema as-salatu qabla al-khutbati, sala ni kabla ya khutba. As-salatu qabla al-khutbati, sala ni kabla ya khutba. Faqala, akasema Marwan ibn al-Hakam, qad turika ma hunalika, qad turika ma hunalika, yameshaachwa hayo yaliyoko huko. Qad turika ma hunalika, yameachwa, yameshaachwa hayo. Sawa, yani ya kuanza kuswali afu kutoa hutuba, hayo yameshaachwa. Sawa. Faqala Abu Sa'id al-Khudri, sawa, anakusudiwa hapo. Faqala Abu Sa'id, akasema Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, amma hadha faqad qada ma alayhi, ama huyu yupi huyu aliyesema as-salatu qabla al-khutbah, aliyemwambia Marwan ibn al-Hakam, huyu faqad qada ma alayhi, ameshatekeleza yale yaliyo juu yake. Faqad qada, ameshamaliza ma alayhi, sawa, lile liloko juu yake. Sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man raa minkum munkara, atakayeona miongoni mwenu munkar. Na ru'ya hukusudiwa vitu viwili, kuna ru'yatul basari, kuona kwa jicho, alafu kuna ilmia. Sawa, ru'ya kwa maana ya elimu, kujua. Kwa man raa, ima ameona kwa jicho, au raa kwa maana ya ilmu, kupata elimu. Umejua kwamba kuna munkar sehemu fulani, pia inakusanywa. Man raa minkum munkara, atakayeona miongoni mwenu munkar, uovu, falyughayyiruhu biyadihi, basi na aubadilishe auondoshe uovu huo kwa mkono wake. Sawa, hii ni hatua ya kwanza kwa watu wenye madaraka, viongozi wa daula, viongozi wa mitaa, serikali za mitaa, au kiongozi wa nyumba, yani baba. Kama mtu hana madaraka ya umma, basi ana madaraka kwake yeye, pengine ni baba. Munkar unadhihiri katika mamlaka yake nyumbani, falyughayyiruhu biyadi, basi aubadilishe auondoshe huo kwa mkono wake. Fa in lam yastati, akitoweza, asipoweza, fabilisani, basi ni kwa ulimi wake. Mtu hawezi kuondosha munkari kwa mkono wake, hana madaraka hayo, kutumia mkono wa chuma ile nguvu ya madaraka, basi aseme kwa ulimi, atamke, abainishe kwamba huo ni munkari. Fa in lam yastati, akitoweza, fa biqalbi, basi ni kwa moyo wake, ni achukie kwa moyo wake. Wadhalika adhafu liman, sawa. Wadhalika, na hilo la kuchukia kwa moyo, adhafu liman, ndio udhaifu zaidi katika imani.
Adhafu al-iman, ndio udhaifu zaidi katika imani. Katika hadithi hii anakhabarisha hapa at-tabi'i al-jalil Tariq bin Shihab, kama tulivyomtaja, husema kwamba yeye alimuona Mtume salama lakini hakusikia kutoka kwake, lakini ni tabi'i, hutajwa hivyo, na wengine wanamhesabu ni katika masahaba. Kwa hiyo anaelezea kwamba wa mwanzo aliyetanguliza hutuba siku ya Idi akaijalia hutuba ni kabla ya sala ni Marwan ibn al-Hakami. Marwan ibn al-Hakam yeye alikuwa ni kiongozi katika mji wa Madina min qibali al-Khalifati Muawiya, akiwa ni gavana wa Muawiya bin Abi Sufyan radhiyallahu anhuma. Muawiya alikuwa ni mtawala wa dola ya Kiislamu, sawa, na yeye alikuwa yuko Sham huko, alikuwa yuko Sham, ndio makao makuu ya dola ya Kiislamu kipindi hiko, yuko huko. Ameanza kutawala Muawiya punde tu alivyouawa Ali bin Abi Talib, aliuliwa Ali bin Abi Talib na Ibn al-Muljim al-Khariji kama tulivyosoma. Kwa hiyo alipopewa bai'a mtoto wake Ali bin Abi Talib, yani Al-Hasan, Al-Hasan akaona siwezi kuendelea na kuzimwaga damu za Uislamu namna hii kwa sababu ya madaraka, akatanazal akamwachia Muawiya. Kwa hiyo amekaa katika utawala wake na madaraka yake takriban miezi 6 tu. Al-Hasan ibn Ali amekaa takriban miezi 6 akamwachia Muawiya. Kwa mwaka wa 41 ameanza kutawala yeye Muawiya. Sasa huyu Marwan ibn al-Hakam alikuwa ni gavana wa Muawiya katika mji wa Madina. Sawa. Thumma waliya al-khilafata al-amma fi akhir sanati 64. Kisha huyu Marwan ibn al-Hakam alikuja kuwa ni kiongozi sasa yeye mwenyewe. Sawa, mwishoni mwa mwaka wa 64. Mwishoni mwa mwaka 64 naye alikuja akatawala, na hivyo hivyo mwanaye Marwan ibn al-Hakam alikuwa na mwanaye akiitwa Abdul Malik. Abdul Malik, sawa, Ibn Marwan, Abdul Malik ibn Marwan naye pia alikuja kutawala baada ya baba yake kufariki. Sawa. Kwa hiyo imetajwa kwamba wa mwanzo aliyeanza kuleta hutuba kabla ya sala kwanza husemwa ni Uthman bin Affan radhiallahu anhu, bali pamesemwa ni Umar bin Khattab, pamesemwa ni Muawiya, pakasemwa ni Abdullah ibn Zubair radhiallahu anhuma, lakini hawa yote ghairu sahihi, sio sahihi. Falam yafalu ahad min alkhulafa, hakuyafanya hayo yoyote katika makhalifa. Sawa. Bali kilichothibiti kutoka kwa Mtume salama na Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali radhiallahu anhum wote ni kutanguliza sala kama ilivyokuja katika as-sahihaini katika hadithi ya Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, shahidtu al-Eid ma'a Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman radhiallahu anhum fakulluhum kanu yusalluna qabla al-khutba, wote walikuwa wakiswali kwanza kabla ya khutba. Sala inatangulia kisha khutba inafuata. Sasa wanataja sababu ya Marwan ibn al-Hakam kutanguliza khutba kabla ya sala kama ilivyokuja katika riwaya al-Imam Bukhari kama Marwan alisema, inna an-nasa lam yakunu yajlisuna lana ba'da as-salah, watu walikuwa hawakai kutusubiri sisi baada ya swala. Hiyo ndio ila ya kutanguliza hutuba kabla ya swala katika siku ya Eid. Kwa hiyo watu, yani ilivyokuwa akishaanza kuswalisha swala ikiisha tu watu wote wanaondoka, sawa, habaki na yeye kwa ajili ya hutuba isipokuwa watu wachache. Kwa hiyo akawa anaanza kwa hutuba kabla ya swala ili wasije wakaondoka watu, wasije wakaondoka watu mpaka itimie hutuba na sala. Na vile vile huenda wanasema wala alla Marwana fa'ala dhalika dhanna minhu anna dhalika mimma yujtahadu fihi, akidhania kwamba hayo ni katika yale ambayo yujtahadu fihi, sawa, Kufanywa jitihadi ndani yake. Kwa hiyo alipokhalifu Marwan ibn al-Hakam sunna hii iliyothibiti kutoka kwa Mtume salama, qama ilayhi rajulun, akasimama kwake yeye mtu mmoja min alhadirin, katika wale waliohudhuria sala ya Idi pale, akiwa munkiran alayhi taghyirahu sunna, akimkemea juu yake juu ya kuibadilisha sunna, na kwamba yeye amejalia hutuba kabla ya sala. Panasemwa mtu huyu ni Abu Mas'udi radhiyallahu anhu ndiye aliyesimama, kama ilivyokuja katika riwaya Abdurrazzaq. Hivyo hivyo imetokea katika riwaya Imam Bukhari kwamba yule ambaye aliyemkemea Marwan huwa Abu Saidi nafsu, ni yeye mwenyewe Abu Said. Sawa. Vile vile huitamili kisa hichi kimetokea akthara min marra, yani zaidi ya mara moja, na katika kila mara Marwani anampata mtu anemkemea. Sawa, hata kama kikiwa kisa ni kimoja, pengine kimejikariri, alikariri hili Marwan, kwa kila anapofanya anapata mtu wa kumkemea. Sawa, wanasema hivyo. Kwa hiyo pia inahtamili ya kwamba Abu Saidi pindi aliposhika mkono wa Marwan waradda alayhi, na akamjibu kama inda al-Bukhari, kama ilivyokuja katika al-Bukhari, ndo akasimama huyu bwana Abu Mas'ud, akasimama dhalika ar-rajul ambaye ni Abu Mas'udi. Kwa ndo akamwambia salatu qabla al-khutbah, sala ni kabla ya khutba. Marwan ibn al-Hakam naye akamrudishia akamwambia qad turika ma hunalika, qad turika ma hunalika, ay taraka an-nasu ijtimaa al-khutbati, wameacha watu kukusanyika kwa ajili ya khutba. Sawa, idha akharnaha an salati listijalihim. Alhasil, hadithi na maelezo hayo, hadithi na maelezo hayo. Naona ndani yake kuna jambo la kukataza munkar. Ndani yake hadithi inaelezea jambo la kukataza munkar. Mtu akiwa anemkataza munkar ni kiongozi, basi hadithi hii inatuonyesha pia kujuzu kumkataza munkar kiongozi, lakini iwe ni hivyo unaonana naye, sio kusema vichochoroni kama wanafanya baadhi ya watu. Yeye atakemea munkari wake juu ya mimbar, atasema ikiwa juu ya mimbari atasema kweli, lakini kishakutana na mtawala sasa, huyo hapo mwambie, ataanza kusifia hapo, baba unajua. Sawa. Kwa hiyo inajuzu kumkataza munkar kiongozi, lakini ikiwa unamuona, kama ilivyokuja katika hadithi, afdalul jihadi kalimatul haqqi inda sultan jair. Bora ya jihadi, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bora ya jihadi ni kuzungumza neno la haki inda sultan jair, mbele ya kiongozi dhalim. Zungumza mbele yake, usisubiri hayupo sasa ndo unaanza kuzungumza huko vichochoroni. Sawa, imeshindikana mbele yake, basi muite pembeni, mshike mkono pembeni, wewe na yeye mnasihi mtawala, lakini sio kuzungumza chochoroni na kwenye manabiri za misikiti. Hadithi na maelezo alhasil mengi katika mambo ya kuondosha munkar. Haya, al-adhan. Naam, bismillahir rahim. Haya, kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, huyu bwana aliposimama, ambaye hutajwa ni Abu Mas'udi radhiyallahu anhu, alipomkemea Marwan ibn al-Hakam, pamoja na kwamba ni mtawala, Abu Said akasema amma hadha, akimkusudia yule ambaye amekemea, faqad qada ma alayhi, ay qad adda ma wajaba alayhi min an-nahi anil munkar, ametekeleza yale ambayo amewajibika juu yake kuna kukataza munkar kwa ulimi wake. Sawa. Haithu la yastati'u al-inkara biyadi, kwa kuwa alikuwa hawezi kukataza munkar kwa mkono wake. Likauni Marwana huwa al-amir, kwa kuwa Marwani hapa ni amir, kiongozi wa dola, Kiongozi wa mji wa Madina. Kisha akasema Abu Sa'id radhiyallahu anhu, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man raa minkum munkara, man raa minkum ay alima wa arafa minkum ayuha al-umma, atakayejua sawa kati yenu nyinyi enyi umma munkara. Munkari wanasema wa huwa kullu af'ali sharri wal isyan, kila vitendo vya shari na uasi, wa ma khalafa ash-shar'a, na chochote kilichokhalifu sheria, basi akiondoshe hicho, aondoshe munkari huo biyadi, kwa mkono wake, in kana lahu quwwatun, akiwa ana nguvu yeye, wa sulta, na utawala, sawa. Wayahtaju ila izalatiha biliyadi, na kunahitajia munkari huo kuondosha kwake kwa mkono, kakasri awani alkhamri, kama vile kuvunja vyombo vya pombe, vyombo vya vilevi, vileo, wa alati almalahi, na ala za pumbao, miziki, magita, sawa. Fa illam yastati, asipoweza kwa mkono wake, basi aondoshe munkari kwa ulimi wake, na hilo ni kwa kutoa alwaadhi watadhkiri, mtu aseme yale ambayo yatatarajiwa manufaa yake kwa ulaini, au vile vile kwa ighlad pia, hasba ma yakunu anfa, kwa vile ambavyo itakuwa manufaa imepatikana, ima ni kwa ulaini au kwa ukali. Kinachotakiwa ni manufaa yapatikane na pasizuke munkari mwingine, sawa. Mtu anaweza akafikia tu kwa upole na siasa yale ambayo hayafikiwi kwa upanga, sawa, au na uongozi, kwa upole tu na ulaini na siasa kimaneno, mtu anaweza akayafikia yale ambayo hayafikiwi kwa upanga wala kwa uongozi. Kwa mtu asipoweza kubadilisha na kuondosha munkari kwa kuzungumza, basi au badilishe munkar na auchukie kwa moyo wake na azimie, yani huko kuchukia, lakini ndani yake pia kuwa na azma. Lau qadara ala izalatihi la faala, lau ataweza kuondosha kwa mkono basi angefanya, atafanya hivyo. Wadhalika ay at-taghyiru bilqalbi, kubadilisha munkar, kuondosha munkar kwa moyo, adhafu al-imani, ndio imani iliyo dhaifu, sawa, ndio udhaifu katika imani. Ay adna khisal al-imani fi izalati al-munkar, hiyo ndio ya chini kabisa, ya chini kabisa katika vile vipengele vya imani katika kuondosha munkar, sawa. Haya, anasema muallif hafidhahu Allah ta'ala, babu bayani khisali almunafiq. Huu ni mlango wa kubainisha mambo ya mnafiq. Hadithi iliyopita ina faida kwamba sunna siku ya Idi ni kuanza kuswali kwanza, ndivyo ilivyo sunna siku ya Idi ni kuanza kuswali kwanza. Pia inatuambia kwamba Marwani ibn Hakam ndiyo mtu wa kwanza kuanzisha bidaa hii, na bidaa yake iliisha, bidaa yake haikuendelea. Alhamdulillah, watu wakarudi katika jadda na kuendelea kuswali kama ilivyokuwa enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia ila imetajwa kuna kwa Marwan bin Hakam kufanya hivyo, sawa. Kadhalika kuna uwajibu wa kukataza uovu, na hivyo inawezekana mwanafunzi kukataza uovu hali ya kuwa mwalimu yupo, kama vile ambavyo Abu Saidi hapa alikuwepo na huyu aliyesimama mwanafunzi wa Abu Said, sawa. Haya, kadhalika mwalimu kumsifu mwanafunzi kama alivyofanya Abu Saidi. Ama hadha faqad qada ma alayhi. Babu bayani khisali almunafiq. Huu ni mlango kubainisha khisali, mambo ya almunafiq, mnafiq. Qala al-Imam al-Muslim, ndio hapo amesema al-Imam Muslim, hadathana Abu Bakar ibn Abi Shayba, ametuhadithia sisi Abu Bakar ibn Abi Shayba, tunamsoma mara kwa mara, Abdullah ibn Muhammad ibn Ibrahim ibn Uthman al-Wasiti ambaye amefariki mwaka 235. Anasema hadathana Abdullah ibn Numairi, hadathana Abdullah ibn Numairi Al-Hamdani Abu Hisham.
Amefariki mwaka 199. Huyu ni baba Abdullah ibn Numairi Al-Hamdani, Abu Hisham ni baba. Alafu ana mwanae anaitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Numairi ambaye amefariki mwaka 234, ndio huyo anayefuata mbele hapo. Sawa. Kwa hiyo Imam Muslim anapokea kutoka kwa baba na anapokea kutoka kwa mtoto. Tumeelewa? Haya, kwa hiyo anasema maana tahwili ya sanadi, wa hadathana Ibn Numairi, na ametuhadithia sisi Ibn Numairi, ndo mtoto wa huyo aliyetajwa mbele hapo, Abdullah ibn Numairi. Muhaddathana Ibn Numairi ambaye kunia yake ni Abu Abdurrahman, amefariki mwaka 234. Hadathana abi Ibn Numairi anasema ametuhadithia sisi baba yangu, au amenihadithia baba yangu, ndio huyo Abdullah ibn Numairi. Hadathana abi, amenihadithia baba yangu. Sawa. Hadathana al-A'mash, ametuhadithia sisi al-A'mash ambaye ni Suleiman ibn Mihrana al-Kahli. Sawa, al-Kahli al-Asadi Abu Muhammad al-A'mash amefariki mwaka 147, pia husemwa 148. Yupo katika tabaka na daraja ya al-Imamu Abu Hanifa. Tabaka yake ni tabaka kina Imamu Abu Hanifa al-A'mash. Sawa. Kisha anasema tena anabadilisha sana, wa hadathani Zuhairu ibn Harbi, na amenihadithia mimi Zuhairu ibn Harbi ambaye ni Abu Khaythama, tumemsoma, Ibn Shaddad An-Nasa'i, amefariki mwaka 234. Hadathana Waki' ambaye ni Ibn al-Jarrah ibn Malih ar-Ruasi, amefariki mwaka 196 au 97. Hadathana Sufyan, ametuhadithia sisi Sufyan ambaye ni Ibn Masruq Ath-Thawri, amefariki mwaka 161. Kuna Sufyani wawili, tumeshamsoma mmoja Sufyan ibn Uyayna, na huyu ni Sufyan ibn Masruq Ath-Thawri, fariki mwaka 161, huyu pia tulishamsoma. Sawa. Anil A'mash, kutoka kwa A'mash ambaye amepita hapo juu. Sawa. An Abdullah ibn Murrah, kutoka Abdullah ibn Murrah Al-Hamdani Al-Kufi, amefariki mwaka wa 100. Anasema an Masruqin, kutoka Masruq ambaye ni Al-Ajda, Masruq ibn Al-Ajda, Masruq ibn Al-Ajda'i ibn Malik Al-Hamdani Al-Wadi'i Abu Aisha, kunia yake ni Abu Aisha. Ulama wengi kunia zao ni kwa watoto wa kiume, hutokea mara chache kama hivi kuwa na kunia kwa mtoto wa kike. Abu Aisha fariki mwaka 63 au 62, ni tabi'i. Sawa. Ana Abdullah ibn Amri, kutoka kwa Abdullah ibn Amri ibn al-As ibn Muhammad ibn Wa'il, fariki miaka ya 60 katika waka ya Harra. Sawa. Huyo ndiye amepishana baba yake miaka 11. Abdullah ibn Amri ibn al-As amepishana na baba yake miaka 11. Baba ana miaka 11 ameshapata mtoto, ndio huyu kapishana naye miaka 11. Ni katika gharaib, mambo mageni hayo kutokea. Sawa. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, arba'u man kunna fihi kana munafiqan khalisa, mambo manne, arba'un, mambo manne, man kunna fihi, yatakayompatikania ndani yake, man, yule ambaye, kunna fihi, yamempatikania ndani yake, kana munafiqan khalisa, huyo amekuwa mnafiq khalis, aliyetakasika, yani mnafiq halisi. Mambo manne yatakayompatikania ndani yake anakuwa ni mnafiki khalis. Wa man kanat fihi, na yule ambaye Imempatikania ndani yake au limempatikania ndani yake khallatun, jambo moja, na yule ambaye limempatikania ndani yake khallatun, jambo moja, minhunna, katika hayo manne, kanat fihi khallatun min nifaq, sawa, itampatikania yeye, kanat fihi, itampatikania ndani yake khallatun, au litampatikania ndani yake khallatun, jambo, min nifaqi, katika unafiki, hatta yadaaha, mpaka aliache hilo. Idha haddatha kadhaba, atakaposimulia, atakapozungumza, kadhaba, huzungumza uongo. Wa idha ahada ghadara, anapoahidi anavunja ahadi, hufanya khiana. Wa idha ahada ghadara, mtu akiwa anaahidi alafu atekeleze ahadi anafanya khiana. Wa idha wa'ada akhlafa, yani idha ahada ghadara, anavunja ahadi, kiweka mkataba na mtu anavunja mkataba. Wa idha wa'ada akhlafa, na anapoahidi hatekelezi ahadi. Wa idha wa'ada akhlafa, anapoahidi hatekelezi ahadi. Wa idha khasama fajara, na anapogombana na mtu hufanya uovu. Fajara, hufanya uovu, kagombana na mtu jambo dogo, basi hasamei, atachupa mipaka kwa jambo hilo. Pengine pia atauza shamba ili tu kwenda kusimamia kesi amkomeshe mtu fulani. Kwa hiyo mwenye kuwa na haya yote manne, huyo amekuwa ni mnafiki khalis. Sawa, nifaqi ya amali, nifaqi ya amali ambayo haimtoi mtu katika Uislamu. Lakini wanachuoni wanasema hii ndio inamkokota mtu kumpeleka katika ile nifaqi ya itikadi ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Sasa mtu akiwa anapozungumza usema uongo, anapoahidi anavunja ahadi, anapoahidi hatekelezi, anapogombana na watu huvuka mpaka, hana mswalie mtume kama anavyosema Waswahili. Sawa, Allahu musta'an. Babul hayai min al-iman, hadithi ina maelezo lakini naona muda umeisha, tumalizie hii. Babul hayai min al-iman, huo ni mlango unazungumzia haya ni katika imani. Hadathana Abdullah ibn Yusuf, ametuhadithia sisi Abdullah ibn Yusuf, qala akhbarana Malik, ametukhabarisha sisi Malik yani ibn Anas, an ibn Shihab, kutoka Ibn Shihab, an Salim ibn Abdullah, kutoka Salim ibn Abdullah, an abihi, kutoka baba yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hika mtume sallallahu alaihi wasallam, marra ala rajulin, alipita kwa mtu mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpitia mtu mmoja, min al-ansari, katika maansari, wa huwa ya'idhu akhahu fil hayai, na hali ya kuwa yeye anampa mawaidha. Wa huwa ya'idhu akhahu, na hali ya kuwa yeye anampa mawaidha ndugu yake, fil hayai, kunako haya. Katika riwaya nyingine imekuja wa huwa ya'tibu akhahu, kama anamsimanga ndugu yake, anamlaumu kunako haya. Wewe unaona haya sana, haya itakudhuru hiyo. Sawa. Kwa hapa imekuja wa huwa yaidhu akhahu, anampa mawaidha, anamlaumu ndugu yake, fil haya, kunako haya. Faqala, Mtume salama akasema, da'ahu, muache, fa innal hayaa min al-iman, kwa hakika haya ni katika imani. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Kwa muda umeenda sana, tutakomea hapa. Maelezo ya hadithi hizi insha Allah taala, ikiwezekana katika jilsa inayofuata kesho tutatoa maelezo yake na sanadi ya hadithi hii insha Allah. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.